Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, bado tuko katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Ardhi inapofanyika ibada ya mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Tuko na mtumishi wa Mungu MD JG Production. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya ibada hii ya mtumishi wa Mungu Boaz Danken?
Kwanza kabisa najisikia vizuri sana sana. Especially pia ni mtu ambaye nilikuwa natamani kuona akiwa anafanya ibada kama hivi live. Yeah, kwa hiyo leo nimeona nije nishuhudie kwa macho pia, tujifunze kiroho na kimwili pia. Yeah.
Unamwambia nini mtazamaji wa Masanja TV ambaye yeye kidogo ameshindwa kuhudhuria ibada hii lakini yupo anatufuatilia live wakati huu?
Cha kumwambia mtu huyo ni kwamba tuwe tunapenda kuhudhuria ibada kama hizi. Unajua kuna watu waga na wana, je, nikwambiaje ili nielewe, ni kwamba ni kuna umuhimu zaidi kufuatilia ibada kwa live kama hivi, kwa sababu watu wengi waga waje kwenye ibada wanaamini kwamba hizi nyimbo zitakuja kutoka baadaye, watakuja kuziona YouTube. Ila kuna encounter tofauti ukiwepo kwenye live kama hivi, kama tunavyoona mashabiki wanapata ile live encounter ambayo ni tofauti na mtu akiwa anaiona online ikiwa nyimbo imeshatoka YouTube. Kwa hiyo zaidi zaidi ni kwamba kama mtu umeikosa ibada hii, try your level best ikitangaza ibada nyingine tena na watumishi wa Mungu, huwa unakuja kupata live encounter kuliko kukutana na nyimbo YouTube tu.
Amina, kama tulivyomsikia mtumishi wa Mungu JG Production, ni MD huyu, MD mkubwa sana, amefanya kazi nyingi sana na watumishi wa Mungu wengine tunawafahamu, kina Boaz Danken hawa, kina Dr. Ipiana. Kwa kweli kaka, Mungu akubariki sana. Bado tupo katika viwanja hivi na kama mnavyoona ibada inaendelea. Wewe ambaye unatufuatilia live usitoke hapo ulipo, endelea kuambatana na sisi.